Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kila mmoja bado anazidi kudondosha lake.
Yeah.
Komenti zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja anajaribu kuzungumza lake. Huyu hapa anasema kwamba Mzee Abdul ana machale sana, ndio maana kumbe aliona kumhudumia mtoto ambaye sio wangu, bora tu ninyoshe mbele ni chape zangu mwendo ili wajue kuwa kama mtu unamtaji kuanzia 200,000. Yaani huyo ameanza vizuri, lakini amemalizia kwenye tangazo lake, lakini anasema kwamba mzee Abdul labda alishtuka toka mapema, ndio maana akaamua kumtelekeza.
Anaanza vizuri sana. Mwisho wa siku anaishia kwenye matangazo. Yeah. Toka mapema. Akaamua kuondoka.
Lakini maelezo ya mzee Abdul ni tofauti na mama Diamond.
Yeah.
Mzee Abdul anasema yule mtoto alimzaa tena mimba ya kwanza ambayo mama Diamond aliweza kuipata. Mzee Abdul anasema walienda wakaitoa, unaona, wakapata tena mimba ya pili ambayo anasema mzee Abdul kwamba walikuwa wanatumiaga zana zao na nini, zile zana zikawa zimeharibika, unaona, ndo chanzo cha kupatikana Diamond Platnumz.
Wakaitoa. Kwa Diamond Platnumz. Sure.
Kwa hiyo mzee Abdul anasema kwamba 100% yule mtoto ni wangu, lakini kutokana na uwezo wa kimaisha imesababisha mpaka mama Diamond aseme yule mtoto sio wangu, ili nisiendelee kusumbua.
Ni sio wa kwake. Lakini yeye kitu kingine anachokisema kwamba sasa hivi kidogo nimetoa mzigo.
Yani
Mzee anasema kwamba nimetoa mzigo kwa sababu kulingana na watu vilivyokuwa wananichukulia.
alafu kitu kingine anasema ametua mzigo kwa sababu alikuwa anakaa anajiuliza sana kwamba mbona mimi sipati mahitaji kama baba kutoka kwa huyu mtoto, kwa nini tu anamhudumia mama yake?
Mahitaji kama baba kweli.
So alikuwa anajiulizaga sana hilo swali, lakini baada sasa ya mama Diamond kusema kwamba yule mtoto si wa baba Diamond, manake ni kwamba yule mzee anahisi kama ametua mzigo, manake sasa hivi ameelewa sasa kwamba aha, kumbe ndio maana nilikuwa sihudumiwi.
Kusema hivyo. Ametua manake watu wote ndio maana kwa sihudumiwe. Kwamba wanamuuliza kuhusiana na mambo ya DNA, anasema haina haja kwa sababu mama ndo DNA tosha, kwa sababu yeye ndo anajua kwamba huyu hapa ni huyu mtoto ni wa nani.
Haina mtoto wa
Kwa hiyo kwamba haina haja sana ya kabisa.
hapo amejibu vyema kabisa kwamba mama ndo DNA.
Mama yeye ndo kila kitu, yani mengine sawa nini unaweza kaenda, lakini kwamba mama yeye ndo anajua kwamba mimi huyu mtoto sio wa mtu fulani.
Sayansi inaweza kukosea. Huyu hapa anasema kwamba wanajua kutengeneza kiki, ndo maana Harmonize anawaimba kila siku. Kwa sababu kwamba haya maisha tuwaachie na kwamba haya ni maisha tu, tuwaachie ya maisha yao, ila weka tuna story. Kwa hiyo ndio gari wako unaupatia kwa staili hii, endelea tu. Na huyu mwingine anasema kwamba wanaume tafuteni hela wazee.
Sure. Yaani hapo unajifunza katika maisha, unaanza kujifunza vitu vingi sana.
Kwa sababu yule mzee analia na hela.
Analia kwa sababu mimi niko hivi, kwa sababu mimi asili siko hivi, sina pesa, mambo kama yale. Kwa maana yake unajikuta hata haki yake yanavyodai sasa kwamba mtoto ni wa kwake, na watu wengi tuliamini hivyo na kwa muda mrefu sana. Maana yake huenda kuna watu wengine ambao wanafahamu Nasibu toka zamani, miaka 31 sasa hivi wanafahamu labda mtoto ni wa Mzee Abduli. Kwa toka zamani, kwa sababu huyu si mtoto wake ni Diamond, miaka 31 wanafahamu mtoto wake Mzee Abduli.
Mtoto wake Diamond, mtoto wake Mzee Abdul.
Kuna watu ambao wanafahamu hivyo toka zamani, labda majirani nini, watu ambao sisi hatuwafahamu, wafahamu mtoto miaka 31 wanafahamu. Sasa leo inakuja
Yani manake ndo hivyo, kila mmoja anafahamu, lakini mama mzazi ndo ameshakataa.
yeah. Mama si ndo amekuja, si nasema hivi, yani kuna watu ambao walikuwa wanamfahamu Diamond miaka 30 wakijua kwamba ni mtoto wa Mzee Abduli. Lakini sasa hivi miaka 30 mtu anakuja, mama amesema sio. Na sisi inabidi tukubali kwa sababu mama ndo akasema.
Huyu mwingine anasema kwamba hii familia mambo yake ni ya aibu sana, ila huyo mama akili zake anazijua mwenyewe tu. Kwa sasa kwamba kabisa tumalize hili, kesho turudi kwa Esma, wamezidi kutuchezea akili zetu, wasituvuruge bwana. Kwa sasa kwamba wabongo bwana, hatutaki kuelewa. Esma na Msizwa ndio mada kuu, msitutoe nje ya box. Watu bado wanang'ang'ania mada.
Wataka rudi kule kule kwa Esma kwa sababu Esma ndo story kubwa sana, lakini sasa hii imeingia katikati.
Sasa kwamba kwanza kabisa fanani na Diamond Platnumz wanataka kuzima ukweli wa Harmonize. Mzee Abduli ndo baba yake, hata picha inaonesha huyo mzee hawafanani, waache kiki za kipuuzi. Lakini huyo mzee anafanana mdomo.
Ya yule mzee anafanana ni masikio na afu na mdomo anafanana sana na Diamond. Sasa Mwenyewe zamani kwa namfananisha Mzee Abdul kabisa, naona wanafanana Diamond, ana alizaa copy. Tena mwisho wa siku tena mkuja mtu mwingine tena ambaye tena ni copy. Ni pamoto
Mwingine anasema kwamba wanataka kutupoteza tu mada ya Esma na Malaika na Msizwa. Anasema tunataka wapizane kama tulivyokubaliana. Anasema haya ya baba na anasema kwamba haya ya sio baba yake, dada wa taifa Mange atatutafutia majibu.
kwamba yani wataka wabaki tu na kwa Esma na Msizwa.
Kwamba sisi tunataka wapizane kwa sababu sijana ilitoka kwamba Ricardo Momo anasema inabidi wamuite shehe aje na msafu alafu afike waape.
Wapi na kama kweli wewe ni kama ni uongo unachokiongea wewe kikupate kibaya.
Kama ni uongo Esma anachokizungumza, maana yake hata duka lake liungue au afe yeye.
Yani kimpate kitu kibaya. Kama ni malaika kimpate kibaya.
Na kama Malaika alitembea kweli na Msizwa lakini anakataa.
Kimpate kibaya. Kweli.
Huyu hapa anasema kwamba asa wewe unakataa kwa nini? Na mama ndio anajuaga baba wa mtoto. Kwa sababu kwamba anasema kwamba anasema kwamba mpaka Wasafi TV rudi, mbona hata mimi nitakuwa mtoto wa Uncle Shamte. Mpaka Wasafi TV hata tayari atakuwa ni mtoto wa
Kuja Wasafi TV ifunguliwe. Hata kama amesha mtu anko Shamte, ila watu wana mambo sasa hivi ni hatari sana.
Aize, anasema kwamba na mimi nahisi wanaona mtoto wao ameaibika, kwamba na mimi nimehisi wanaona mtoto wao ameaibika, ndio maana wameamua kumtoa mzee Abdul.
Kwa nani Esma nani?
Yani
Diamond
yani wanahisi Esma ameaibika, kwa hiyo ndio maana wameamua kumtoa mzee Abdul kwenye familia ili kidogo ku balance story.
ameaibika, okay. Kubalance story. Lakini hiyo ni kubwa sana sasa. Hii ni imekuwa kubwa sana. Zaidi ya maelezo, maana ile kwa tumeshazoea tu ni ile ni ugomvi nini, Esma kuachika ni vitu kama vile ni issue ya kawaida kwa sababu na watu wengi wanaachika. Hii ya baba sasa imekuja imeingia ikawa ni kubwa sana kuliko maelezo.
Hasa kwamba hii picha itakuwa ni Mondi kabla hajatoka kimaisha.
Alafu jana kuna mtu niona anasema kwamba hizo picha hizo wanakuwa ni Mondi umeizoom, ni Mondi wa zamani kiwa hajapata pesa. Kuna watu walikuwa wanaongea hizo kauli hizo. Kwa maana yake ukiona hivyo basi amefanana. Amefanana na Mondi. Kwamba ni Mondi kabla hajatoka. Lakini Mondi ametoka, mbona hiyo picha huyo mtu mkubwa kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba unanichanganya ujue. Kwa hiyo Diana Nyange na Diamond nani wa kwanza kuzaliwa na ni nani kamfundisha mziki mwenzake? Sasa anasema kwamba au mzee Nyange ndio kawafundisha na dalili itakuwa kwa yani hawa wanauliza hivi Diana Nyange
Itakuwaje? Ni msanii yule.
yule Diana Nyange watu wanasema eti ni ndugu yake Diamond.
Alafu yeye mwenyewe kaposti anasema anamkaribisha Diamond nyumbani. Karibu kakaangu. Haya mambo mazito sana ndugu yangu.
Yule Diana Nyange kwa amemkaribisha pia Diamond.
Anamwambia karibu
Kwa sababu ile asili manake wanamuita Nasibu Salumu Idi Nyange.
Wakati mzee hataki hata Nasibu tumike.
Mzee anasema wana asitumie jina langu kwa sababu hilo ni jina la babu yangu.
Ataitwa hata Abdara Salum nani huko Idi Nyange. Maisha yanaendelea.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.